الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye silsila ya tafsiri yetu ya Qur'ani tukufu. Leo tukiwa kwenye Suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab, au Suratul Masad. Sura hii Suratul Masad Makkia, ni sura ambayo imeteremka Maka. Wa ayatuha khamsu, aya zake ni tano. Watusamma Suratul Lahabi, na hii inaitwa Suratul Lahab. Wa Suratu Tabbat, pia inaitwa Suratu Tabbat. Waqad tahaddathat an halaki Abi Lahabin, hii sura imezungumza kuhusu kuangamia kwa Abi Lahab, aduwillahi wa rasulihi, Abi Lahabi ambaye ni adui ya Mungu na mtume wake, alladhi kana shadida aladai, ambaye alikuwa na uadui sana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uadui wa kumfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatruku shughlahu, hii ni baina yadi sura kama anavyozungumza huyu mwanatafsiri, ata shughuli zake. Wayatba'u rasula sallallahu alaihi wasallama, akimuandama mtume rehma na amani zimshike yeye, liyufsida alaihi da'watahu, tu ili amuharibie dawa yake. Kishindo chote ilikuwa ni amuharibie mtume dawa yake. Wayasudda nnasa anil imani bihi, na awazuie watu na imani ya kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad tawaadathu sura fil akhirah, sura imemuonya yeye kwa kesho akhira, binari muqada, kwa moto uliowashwa. Yaslaha, moto huu atauingia. Kisha waqaranat zawjatahu bihi fi dhalika, sura Ikamkutanisha mkewe naye katika hilo la kuingia motoni. Wakhtasatha bilaunin min aladhabi shadid, ikamuhusisha na sampuli ya adhabu kali. Huwa ma yakunu haula unuqiha, ni lile litakalokuwa kwenye shingo yake, ile fi jidiha hablum min masad, min hablin min lifin, kamba ilosokotwa kwa malifu. Tujadhibu bihi fi nnar, ambao itamvuta yeye kumpeleka motoni, avutwe na hiyo kamba ilofungwa kwenye shingo yake, atupwe kwenye moto. Ziyadatan fi tankili wadimar, kwa kuzidisha tu ile mateso ya kumtesa pamoja na kumwangamiza. Tayeb, hii ni utangulizi tu wa hii sura, lakini sababu hasa ya sura hii kuteremka, hii sura imeteremka kwa sababu gani? Asema dhakara an-Naisaburi fi kitabihi Asbabi an-Nuzul. An-Naisaburi katika kitabu chake Asbabu an-Nuzul safha 469 mpaka safha 470 asema amezitaja riwaya tatu za kutoka kwa Abdullah ibn Abbas an sababi nuzuli hadhihi sura, na sababu ya kuteremka sura hii. Asema swaida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumi Safa, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda kwenye jabali Safa. Faqala, kisha akasema ya sabahahu, yani hii ya sabahahu ni muito ukisikika mtu akisema ya sabahahu, huwa anatakiwa atoke kwa jambo fulani, kama mbia kikwetu changazo ya sabaha. Wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ala Ghalibi, akawaita enyi jamaa wa Ghalib kabila, ya ala Luay, ya ala Murra, ya ala Kilab, ya ala Abdi Manaf, ya ala Qusay, inni la amliku lakum min Allahi shay'an. Baada ya kuwaita makabila yote hayo na kujikusanya mbele yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi siwezi kuwamilikia nyinyi kutoka kwa Mungu kitu chochote, wala minad dunya nasiba, wala siwezi kuwamilikia nyinyi fungu katika dunia, illa an taqulu la ilaha illa Allah, isipokuwa museme la ilaha illa Allah. Kwa maana gani? Kwa maana musitegemee, kwa sababu katika hao waliowataja wote waingiliana na ukoo wake na kizazi chake. Sasa usitegemee ni ukoo wa Mtume, pengine usitegemee mwana wa Mtume, wala usitegemee jamaa ya Mtume. Ufanye utakavyo katika dunia hii kwa huja ya kuwa tegemeo lako ni Mtume. Inni la amliku lakum min Allahi shay'an illa an taqulu la ilaha illa Allah. Sasa hapa ndipo faqala Abu Lahab, mmoja kati ya riwaya, tabbalaka, mwana kuangamia we, lihadha da'autana, kwa hili umetuita, yani umetuita sisi kwa hili. Faanzala Allahu ta'ala tabbat yada abi lahabi, Mwenyezi Mungu akateremsha hii. Tayib, hii ni moja kati ya sababu iliyotajwa na An-Naisaburi. Jalaluddin Suyuti kwenye 253 Lubabu Nuquli li asbabi nuzul dhakara mithlahu, kataja mfano kwa sababu riwaya zote zinakuja kwa nchinjo mmoja, ni Mtume kupanda kwenye jabali kusema hayo, ammi yake akampa haya aliyompa. Sasa mwenye Lubabu Nuqul li asbabi nuzul asema anna mraata abi lahabin, hu mke wa Abu Lahab, kanat tulqi fi tariqi nabii sallallahu alaihi wasallam shauka, alikuwa akiweka miba kwenye barabara ile atakaopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat tabbat yada abi lahabin ila wa mratuhu hammalat alhatab, ikatanganya sababu kwa kuwa kwenye mkusanyiko kwanza akaatiliwa na ami yake, mwana kuangamia, umetukusanya kwa sababu hii.
Na kwa mkewe sasa vishindo vya kutukua miti ya miba kuiweka kwenye barabara anaopita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumdhuru. Wa akhraja Ibn al-Mundhir an Ikrama mithlahu, pia Ibn al-Mundhir kutoka kwa Ikrama kapokea mfano wake. Sasa kwenye barabara nyingine waliotuelezea wanavione, kwanza nataka unielewe hapa na tuelewe ya kwamba wako wanaotuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika sana. Alisikitika sana. Mbona alisikitika sana? Alisikitika sana kwa sababu matarajio yake kwenye ile message aliyoitoa, alitarajia apingwe na wote aungwe na wake. Kwa hivyo hapa pia tunapata funzo ya kwamba ukipingwa na wako utungu na sikitiko huwa ni kubwa zaidi hata kuliko kupingwa na wambali. Mwasemaje hapa? Ni kweli. Hapa ndo tukua funzo hilo. Alisikitika Mtume. Na hapo tunaweza kupigia mfano hata kwenye mambo yaliyoko, japo kuwa hayasawaziki, lakini kimbali. Angalia hivi sasa tu, mwenye kutaka kiti japokuwa cha konsela, akiamua ataka kusimama, kwanza milango anaoigonga milango gani? Milango yake, familia zake. Kugwa bwana, mara hii mimi taka kuamua, au sivyo ustaz? Taka kuamua. Ukipata upokezi mzuri kwa jamaa zako, familia yako, mwana wetu tawakali bwana, jaribu nawe tuangalie, pengine kutakuwa na mabadiliko. Basi ona, ehe, mimi kufa kupona. Pingwa na mji mzima na usipache kiti cha konsela, lakini roho yako itakuwa nyeupe ya kuwa ulipolishtua hili jambo kwa watu wako na ulipowashauri watu wako walikuunga mkono. Husikii utungu hata kupingwa na iye nzima. Lakini ungwa na mji mzima upiche tena upiche maradufu kumpicha mpinzani wako, ukipache kiti. Lakini maadamu kwenye mlango wako alikupinga, hata kile kiti ukione raha wewe. Saa zote iko kwenye moyo, wambali bwana wamenikuja kuniunga mkono mimi bwana, kunipitisha wakwe wa nyumbani. Kwa hivyo ina maana kupingwa na wako uchoma. Kwa hivyo tusipinganeni jamani. Ikiwa kwa hao mambo hayo kupingana huchoma, haya kidini, kidini si zaidi, tusipinganeni jamani. Simva moya jamani, haifai kupingana. Vambali wetu na vachupinge hachusiki utungu. Mbali wetu isi ni nchwambesi wa suna, au sivyo? Nchwa suna mbwa kando si wetu. Wambali wetu ni nshia, nshia mbwa kando si wetu, hachuko nombo moya sina. Si ndugu kabisa, hata hachuna harufu na mashia. Mbali mbali. Kina Ahmadia si wetu, na itikadi nyingine mbovu zilizolenga kuvunda itikadi zetu. Hapo ndivyo si wetu. Lakini ukienda kwamba nchwa suna hawa wa siku hizi waishao masalafia piwa salafia, ha? Kivyovyote itakavyokuwa ni mlango mmoja sisi, au sivyo jamaa? Ha? Lakini sasa wewe uonapo kwamba mtu ajiita salafia, lakini usalafia wake ukiona ana tofauti, humpinga Bahero, hupingana na Bahero, halikuweke, au sio? Wako wakuweza sisi kupingana na wao kufa kupona. Yetu ya mlangoni madogo, tena madogo kabisa Sheikh, madogo kabisa. Nkushuka kwa magonjwa na kushuka kwa vichengele wa mkono ni tofauti hiyo. Imisine ni tofauti. Mbora usikilie kwenye sijida tu, usipiche barabara nyingine kusikilia kwenye sijida, na hakuna ndia nyingine, ndia ni hizo mbili. Ni ushuke upache kwenye barabara kufika kwenye sijida, uanguse magonjwa kisha vitengele, ama uangushe vitengele kisha magonjwa. Takwenda kwenye sijida, barabara nyingine husikilii kwenye sijida, tasikilia vipi? Ukiketi hia pu takuwa mambo kichawi chao. Ha? Una mikono maroketi hia, uketi itayata kwa kupiga mapresa hapo sasa, au sivyo? Kwa hivyo yako ya kuweza sisi kutofautiana kihakika, na ni haki tutofautiane kufa kupona.
Arudie kwenye sawa ndiye sawa, so kurudi kwenye sawa basi ya Mungu mwenyewe ndio. Lakini sisi ni lango moja, hata ikuwekea halikuwekea kabisa, itakuwa mambo ya kusikitishana, au sivyo? Na Mtume kasikitika kwa sababu kapingwa na wake, huni ami yake tu, ntawapa kizazi kidogo hapa. Leo muone kwamba kwa mtu wako mtu wako nyumba moja mvaislamu, mtu wako nyumba moja pengine ni alo wako hata kabila, yeye ndiye aveushishie uongozi, hukupinga wewe tena hukupinga katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vankusikitishana kinamna gani tunayapata hapa. Lakini tukienda kwenye barabara nyingine, nasema awwalu khutbatin khatabaha bimakka, khutba ya kwanza hii aloihutubu Maka, hina daa qaumahu, wakati Mtume alipowalingania kaumu zake. Hamidallaha, alimuhimidi Mungu. Zote katika mkondo mmoja, alimuhimidi Mungu, alhamdulillah. Na ni desturi ya Mtume kwenye khutba zake, kwanza akianza kwa himdi, alimuhimidi Mungu, wa athna alayhi, akamsifu Mungu. Thumma qala, kisha akasema. Sasa angalia haya pia yaunga mkono yale yote nkutupa sisi sababu, kwa kuwa hii tabbat yada iliteremka kwa sababu hizo, na inaweza ikawa sababu nuzul ina taaddud kulingamana na watu wa tafsiri, mafhum? Ikawa kwa tokeo hili na tokeo lile na tokeo lile na tokeo zote hizi tuzikusanya, ilikuwa sababu zote ya kuteremka aya hii inakuwa pia. Basi alipowakusanya kuna kumhimidi Mungu na kumsifu, kisha akasema hivi, inna raida la yakdhibu ahlahu, awaambia watu, sikiliza, hakika raidi kiongozi hadanganyi watu wake. Angalia hata kumbukumbu zetu zinazotupa katika Uislamu wetu na katika vitabu vyetu vya Kiislamu, yatuonyesha si desturi ya kiongozi kuwa muongo, si desturi ya kiongozi kuwa muongo. Sasa basi hapa tupata picture, anayesimama kutaka uongozi akianda misingi yake ya kulingania uongozi wake kwa uongo, tayari wenyosha mkono kwamba kwa huu haiyafaa kuwa na mwelekeo wa kuchaguliwa. Wala tuko kwenye jukwaa la siasa, hayafaa kuchaguliwa. Kwa nini? Kwa sababu alfajiri kwambia uongo. Na hapa sisi waambia inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi siku zote hadanganyi watu wake. Sasa hapa lakini hatusemi viongozi hapa, hii ni khutba ya Mtume. Asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau kadhabtu nnasa jami'an ma kadhabtukum, lao nitawakadhibisha, nitasema uongo kwa watu wote ila nyinyi, wala hatulikadiri hilo la kuwezekana kwa Mtume. Walau gharartu nnasa jami'an ma gharartukum, pia inaingia kwa maana ya urongo, udanganyifu. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, na apa kwa Allah ambaye hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inni la rasulullahi ilaikum khassa, sikia awambia mimi ni mjumbe wa Mungu kwenu haswa. Watu wansikiza. Wa ila nnasi kafa, na kwa watu wote. Wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, latamutunna kama tanamun, mutakufa nyinyi, mutakufa kama jinsi mnavyolala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mutafufuliwa kama jinsi mnavyoamka kutoka kwenye usingizi. Wala tuhasabunna bima ta'malun, mutahisabiwa kwa munayoyatenda. Wala tujzaunna bil ihsani ihsana, mutalipwa wema mtu kulipwa wema, wa bisui sua, na uovu mtu kulipwa uovu. Fa innaha lijannati abadan au linari abadan, hayo ni ima mtu alipwe milele moto ama milele pepo, atiwe peponi milele ama atiwe motoni milele. Haya tumeyapata kwenye juzu ya pili safha 27, Alkamilu fi Tarikh li Ibn al-Athir. Hii khutba baada ya kukoma hapo, kuna walosema Mtume kisha sema hii, inni nadhirun lakum min adhabi yawmin adhim. Manake hapo anazungumza watu wote wanasikiliza, na Abu Lahab kwa hapo hapo.
Mpaka alipofika inni nadhirun lakum min adhabi yaumin adhim, mimi ni mukhofishaji kwenu na adhabu ya siku kubwa sana. Mimi ni mukhofishaji kwenu kwa adhabu ya siku kubwa. Hapo huambiwa kama ndivyo alivyojitongea Mtume. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambao hayatofaa mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa kwa walokuja kwa Mungu na moyo wa salama ulosalimika, moyo tahara. Hapo sasa aliposema inni nadhirun lakum min adhabi yawmin adhim yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, ndipo kukawaka huko tabba laka ya Muhammad alihadha jamaatana. Sasa hapo sisi tunaweza kutukua tafsiri nyingi sana. Iweje kutajwa mtume kutaja yeye ni mukhofishaji, ndipo mtu asikie udhia mbaya mwana kuangamia, umetukusanyia hili. Ina maana gani? Ina maana mimi sijali hilo nalo tuhofia nalo, mimi sijali kama umetukusanya hutuambia hivyo, kwa maana hatuogopi. Kwa hivyo waambie hayo watu ambao wana hofu na hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika sana kwa kuambiwa hivyo, kwa sababu ni ami yake tu huyo aliotoka na maneno kama hayo. Khutbatuhu alayhi salatu wassalam li'ilami nubuwatihi, khutba yake hii ya kutangaza unabii wake, wa da'watihi liqaumihi, na da'wa yake kwa kaumu zake, baada nuzuli qaulihi ta'ala. Umeona, baada ya kuteremka neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hii la kuita ya Bani Qusay, ya ala Ghalib, ya akawaita makabila yote haya, ni baada tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, pasua kwa uliloamrishwa, wapuze washirikina. Pasua, weka wazi. Sasa weka wazi, na wanavyoni wengine wasema hii ni amri ya aljahru bid'awa, ni amri ya kuweka dawa wazi. Baada ya miaka mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalingania watu kwa siri. Kwa nini? Khaufan min mufajaati nnasi bi amrin lam ya'rifu, kwa kuchelea tu asije akawashambulia watu akajitokeza kwa watu na jambo ambalo hawalijui. Watu Maka wamezama kwenye masanamu, kina Lata na kina Uzza na kina Hubal. Leo tu mshtuko utokee kwa ibada ya Mungu mmoja, basi udhia utakuwa mwingi zaidi. Basi kwanza akawasairi kwa kipindi hiko, kwa siri, kwa siri, kwa siri. Ilipotoka amri ya kudhihirisha, basi ni amri ya kutoka kwa Mungu. Haya, fasda, pasua, maana pasua, weka wazi, bima tu'maru, kwa uliloamrishwa, wa a'rid anil mushrikin, na puza washirikina. Ndipo hapo dawa ikaanza jahran, vishindo vikawa vikubwa zaidi. Pia wasema wakati waqul, sema alipopewa amri, waqul inni ana nadhirul mubin. Umeona mambo yaoana kwa wenye tarehe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri alizotoa kumpa mtume wake kwenye mfumo huu wa dawa kwa kutokea hili la kuteremshwa Suratul Masad. Maana angalia alipoambiwa waqul, sema Muhammad, inni ana nadhirul mubin, hakika si jambo lingine, mimi ni mukhofishaji niliowazi. Ndipo hapo aliposimama akamwambia haya, inni nadhirun lakum min adhabi yawmin adhim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim tabba laka ya Muhammad. Likaja likatokea hilo. Pia neno lake Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Mtume, wa andhir ashirataka alaqrabina, khofisha jamaa zako walio karibu. Mkweli ya wana ndio hii kukunadi Mtume, ya sabaha, akawaita kabila fulani fulani, akawaita wale jamaa zako wote wakajikusanya, akiweko mmoja ni ammi yake. Wa andhir ashirataka alaqrabin wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, angusha mbawa zako kwa maana uwe mnyenyekevu kwa atakayekufuata katika waumini. Qala sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye hii khutuba na kuambiwa hivi ni hili nililotangulia, inni nadhirun lakum min adhabi yawmin adhim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ikawa hilo la Abu Lahab, mwana kuangamia wewe.
Umetukusanya kwa hili? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, tabbat yada abi lahabin wa tab, panamkuangamia mikono miwili ya Abu Lahab na amekwisha angamia, na amekwisha angamia. Hapa pana masala muhimu nimeandaa kuangazieni leo inshallah. Sikiliza kwanza hiyo tafsiri. Pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahab, naye amekwisha angamia. Hata sisi walimu wetu walitutafsiria imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na ameangamia yeye nzima kabisa, nkweli, kwa sababu watu wa kwetu pia mpaka alikuwa tafsiri, au sivyo? Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na ameangamia yeye nzima. Tayib. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma, hayatamfaa mali yake wala alivyovituma. Kwa hivyo sayasla naran dhata lahabi, sikilizeni maneno ya Mungu, atauingia moto wenye mwako mkubwa sana, wenye jasho kubwa. Atauingia moto wenye harara, wenye mwako, wenye jasho. Wamratuhu hammalat alhatab, na mkewe mchukuzi wa kuni za fitina, kwa sababu alikuwa ni fatani anaifitinisha watu. Kufitinisha watu vipi? Wasiingii katika dini. Pia yeye atauingia moto huo. Kwa hivyo ni mume na mkewe wote wataingia motoni. Kisha fi jidiha hablum min masad, kama kwamba shingoni mwake iko kamba iliyosokotwa madhubuti sana kulingana na zile fitina ambazo alikuwa akizifanya yeye, basi jaza yake akasokotwa kamba ya shingo. Wakwetu navo tutafsiria hivi, msishangae, yani tafsiri za waliotutafsiria katika walimu. Fi jidiha hablum min masad, kwenye shingo yake pana koja lililosinangwa kwa kamba kwenye shingo yake. Fiji, kwenye shingo yake pana koja la kamba ya moto. Tafsiri hiyo mimi pia mmeitegemea. Kwa nini tutegemee tafsiri chungu nzima, tafsiri ya vachu wazima vechu tusitegemee? Ni kweli, manake amesokotwa kwenye shingo, kisokotwacho kwenye shingo sikoja, au sivyo? Sasa fi jidiha hablum min masad, ikawa sababu ya kuteremka hiyo aya. Sasa sikiliza vizuri sana. Kwanza hebu tunjue Abu Lahabi ni nani mwenye vituko vyote hivi, na kama ni hivi alivyo, mbona kufanya vituko hivi? Ami ami ami, wewe unifanye hivyo? Ami babangu wewe kwa dawa yangu nifanye hivyo? Heri mfanyiwe hivyo na mwingine asiyokuwa wewe, si wewe. Lilinsikitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani huyo Abu Lahab? Sasa angalia, nitakitaja hiki kizazi tu moja kwa moja, kisha wewe ndio utaamua umo ama hayumo. Na nitaka yoyote baada ya kizazi hiki anayedai kizazi mpaka kwa Mtume avemo kinamna hii, avemo kinamna hii, au sivyo? Maana waweza kuja kwa dai kwamba kwa nami pia nimo. Umo vipi? Mimi katika watu wa Mtume nipe kidogo, shati unipe, au sivyo? Kinipe vitakuwa sina wasiwasi, kwamba ankweli jamani, isi hawa wachupingana navo bure, lakini silsila na tarjama anayotoa kuhusu akianda ye hupicha japokuwa kwa babu babu havo, tuseme anao harufu za Mtume. Eo ni duvi lingizie yini tu, kila nchu mwenye, kila nchu sharifu, kila nchu kizazi cha Mtume. Lete silsila. Angalia Abu Lahabi huyu atupa, angalia silsila. Huwa ni Abdul Uzza, kijana cha Abdul Muttalib. Kwa hivyo babake Abu Lahabi ni Abdul Uzza, yeye aitwa Abdul Uzza ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay, kijana cha Kilab, kijana cha Murra, kijana cha Kaab, kijana cha Luay, kijana cha Ghalib, kijana cha Fahar, kijana cha Malik, kijana cha An-Nadhr, kijana cha Kinana, Kijana cha Khuzaima, kijana cha Mudrika, kijana cha Ilyas, kijana cha Mudhir, kijana cha Nizar, kijana cha Maad, kijana cha Adnan. Umo hamo, umo hamo, umo tele kwa tele, ambao hiki ukisikia tu katika kina Sumtudurar na vingineo katika vitabu katika Barzanji pia hutajwa hiki ini pia ukasema sallallahu alayhi, hutajwa hiki. Sasa angalie huyu ni nani? Abu Lahab. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib almaarufu bikunya Abu Lahab ni Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Yule ni Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib. Mtume Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib. Abu Lahab ni Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Mafumu ya jamaa. Huwa ammu Rasuli Muhammad, ni ami yake Rasuli Muhammad, ni ami yake tu. Wa kuniyatuhu Abu Utba, jina lake kunia yake anaitwa Abu Utba, babake Utba, alikufa mwaka 624. Wa huwa al-akhu ghairu shaqiqi li Abdillah, huyu si ndugu wa baba na mama ya Abdullah bin Abdul Muttalib ambaye ni mzazi babake Nabii sallallahu alaihi wasallam. Tumekipata vizuri? Ni hoyo basi mwenye vituko hivi wasawa. Haya, waman hiya zawjatu Abi Lahab, mkewe naye nani? Sikilize na mkewe naye, zaujatu Abi Lahabi watukna ummu bi Ummi Jamil, huitwa Ummu Jamil. Mafhum? Jina lake la uhakika ni Arwa. Jina lake la uhakika ile tunaita Ummu Jamil. Hata sote katika kusoma kwetu tumezoea hiyo, hata tukiulizwa navyo bibi ya Abu Lahab ni nani, wepesi wepesi siomwambia Ummu Jamil, lakini jina lake la uhakika ni Arwa bintu Harbi bin kijana cha Umayya, kijana cha Abdi Shamsi, kijana cha Abdi Manaf, kijana cha Qusay, kijana cha Kilab, kijana cha Murra, kijana cha Kaab, kijana cha Luwei, kijana cha Ghalib, kijana cha Fahar, kijana cha Malik, kijana cha An-Nadhr, kijana cha Kinana, kijana cha Khuzaima, kijana cha Mudrika, kijana cha Ilyas, kijana cha Mudhir, kijana cha Nizar, kijana cha Maad, kijana cha Adnan. Pande zote. Tukenda kwa upande ni mumewe aingiana na mtume, ni mkewe pia aingiana na mtume. Lakini ajabu, bendera kwa upande wa wanaume ikashikwa na ami yake, na upande wa wanawake akiongoza na wanaume pia, kwa sababu wanaume wengine pia huongozwa na wanawake pia, ikawa imeshikwa na nani? Na Ummu Jamil, na ikawa wako tayari wote kuvandama wote kupingwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mtume asisikitike na alfajiri amepingwa na walo wake? Hakufikiria hivyo. Twaib. Sasa basi ndio pulika vizuri kwenye hii sura kushuka. Sura ishatangaza moto, au sivyo? Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Isharikodiwa hii, na kitu kikirikodiwa kwenye Qur'ani ili kisifanye kazi waungwana, kwa ujuzi wangu mdogo twakubali chaweza kurikodiwa kitu katika Qur'ani na kisiruhusike kufanya kazi kimaslaha. Hadha min babi nasikh wal mansukh, ni aya imeteremka inaeleza hukumu, kisha kwa uzito fulani wa ile hukumu ikashuka aya ikainasihi ile, ikabaki aya ya hukumu kuisahilisha ile ngumu, ikabaki pale pale kwa Qur'ani, iwe haitumiki, lakini tusikose faida tukiisoma pia huisoma Qur'ani ili thawabu tupate, lakini hatuitumii kwa hukumu, hatunyimiki thawabu. Pana aya nyingine ndio twatumia hukumu yake, sisi hapo twakubali. Sasa kurikodiwa kwa hii la tabbat yada Mpaka leo ziko kumbukumbu za tabati ya dai haitumiki. Swala ni hilo tu, sisi hatutaki udhia wala hatuna udhia. Tumejadiliana siku nyingi sana, au si? Hilo ndilo swala na litasikika. Nimeliuliza hivi kwenye siku ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kumbukumbu zozote za kutufahamisha sisi kama maduati ya kwamba tabati yada iko uwezekano, iko tu katika Qur'ani, twapata thawabu kuisoma ni sura, lakini haimfanyii kazi Abu Lahabi, haimfanyii kazi sasa uko kaburini, haitamfanyia kazi baada ya kutoka kaburini, kwa kisa kimoja tu kisichokuwa na msingi wala mwelekeo. Basi Abu Lahabi kwa kile kisa alichokifanya kiwe ndicho cha kunasihi hili la utendakazi wa aya hii, hilo tu. Mmenelewa? Lakini sasa kwenye kuelewa kwetu tukapata picha hii kwenye sura hii na Abu Lahabi. Sikilizeni vizuri, mimi nitawatafsiria. Kwanza, katika utaratibu wa usomi na vasomi va sharia wa vitabu vyetu vya sharia na mustalahati zote, wamesimama kwenye msimamo la ijtihada ma'a nasi, hakuna ruhusa ya kujitahidi pamoja na nasi. Nasi Qur'ani iko, nasi hadithi iko, hakuna hapo nafasi yako wewe kuleta masala kwa kujitahidi baada ya uwazi wa Qur'ani ama uwazi wa hadithi. Mata ata kitabullahi, popote kitabu cha Mungu kitakapoleta hukumu, wa kalamu nabii sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaisa lana illa sam'u wat-ta'a, hatuna sisi isipokuwa kusikiza tu na kutii. Hapana nafasi ya kujitahidi wala hapana nafasi ya kupiga kiasi, maadamu Qur'ani iko wazi na hadithi iko wazi. Saib. Waqala ahlul ilmi min almujtahidin, venye elimu katika wenye kujitahidi wasema, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kisihi ndio madhehebu yangu. La yanbaghi li ahadin an yakhudha bikalamina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, haimfai, haimpasi yoyote kuchukua maneno yetu ikiwa hajui tumeyatoa wapi. Innama nahnu banu adam nastati'u an nara ra'ya al-yawm, sisi wanadamu tuweza kuona rai leo, wanatrukahu ghadan, tukaiata kesho. Wanara ra'ya ghadan, tukaiona rai kesho. Wanatrukahu ba'da ghadin, tukaiata kesho kutu. Kullun yusibu wa yukhti, kila mmoja hupata na kukosa. Illa sahiba hadha alkabri, isipokuwa mwenye kaburi hili. Na alosema hivyo alililenga kaburi la Mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tayib, Waislamu watukufu, wa hiya mashhuratun anil imami Shafi'i radhiyallahu anhu. Hii idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi ni madhehebu yangu, ni kauli mashuhuri sana ya Imamu Shafi. Man qala qawlan, yoyote mwenye kunena neno, yatawassalu bihi ila takdhibi llahi wan nabii sallallahu alaihi wasallam, neno hilo alilolinena likamfikisha kwenye kumkadhibisha Mungu na Mtume, fahuwa la yu'rafu bilislam, mtu hajulikani kwa Uislamu. Sikia maneno wanavyuoni waheshimiwa. Tayib, alijtihadu, kisha wasema kujitahidi, la yakunu bitakdhibi sharia, kujitahidi hakuikadhibisha sharia. Haivi jitihadi yako kwa mwanachuoni wajitahidi katika kulivunda la sharia ama katika kupinga la sharia. Isitoshe, sikia waheshimiwa, walaysa kullu ahadin yahiqu lahu lijtihadu, si kila mmoja ni haki kwake kujitahidi. Leo watu huwavurumiza masala watakavo kulingamana na kuvutia nkao wao, kisha akasema mlango wa jitihada ni mpana. Mlango wa jitihada ni wewe umefikia daraja ya kujitahidi, hebu fungua vitabu vya kiusuli vikwambie sharuti ya mujtahidi ni afikie wapi, kiwango alichopewa cha kuhifadhi hadithi. Hadithi tano mimi nawe nkibarua kuhifadhi, yeye amepewa Allahul musta'an, ili afikie daraja ya kujitahidi. Leo mtu hujitahidi katika masala, kujitahidi kikwake kujibadisha na kujihatarisha, lakini nkuvutia rai kwenye analoitakidi na nkoo wake.
Lakini waambiwa walaysa kullu ahadin yahiqu lahu lijtihad, hata almujtahid, licha hayo hata mwenye kujitahidi, ule ambaye ana sifa za kujitahidi, yajuzu alaihi alkhatau, pia kwake hufaa kukosa. Ndipo Mtume asema kwa mwenye kujitahidi akipata amepata thawabu mbili, thawabu za kujitahidi na thawabu za kupata yale masala anayojitahidi. Lakini akajitahidi akakosa, pia amepata thawabu moja kwa kule kujitahidi. Kwa hivyo ina maana mwenye kujitahidi hakukosa yote, kwa maana hakukosa thawabu, hupata thawabu mbili kwa kujitahidi na kupata masala, ama akapata thawabu moja kwa kule kujitahidi lakini akakosa masala. Fa kaifa man lam yakun mujtahida, wanavyoona sema hayo ikiwa ni hivyo, je, kwa asokuwa ni mujitahidi mbakuwata masala hahusiani na yeye haya masala, kwa sababu masala ya kiusomi, na usomi hushikwa na wasomi, kwa sababu ijtihad ni kwa ahlu dhikr, au sivyo? Watu ambao wakuweza kufanya maistimbatat na kufanya mambo makuru makuru yanayohusiana na sharia hii. Tayib, twende tukaone. Fala tusaddiqu kulla insanin. Kwa hivyo nyinyi sasa wanavyona watuambia musinsadiki kila mtu, qala qaulan, alonena neno, yakdhibu fihi kitab Allah, kwenye alilolinena hukikadhibisha kitabu cha Mungu, au yakdhibu sunnata thabita sahiha, ama alilolinena akawa hukadhibisha sunna iliyoswihi tena iliyothubutu, awil ijmaa, au alilolinena likawa hupinga ijmai, mkusanyiko wa wanavyoni wasomi kujikusanya kwenye jambo la sharia. Usimwandame mtu huo. Bimithli manamin, kwa mfano wa kitu alichokiona usingizini. Sikia vizuri jamani, kwa mfano wa kitu alichokiona usingizini. Yafhamuhu ala ghairi wajhihi, akafahamu kile alichokiona usingizini kwa njia zisizokuwa sizo. Mathalan, kwa mfano, hadha halakun dhahirun, huu ni uangamivu ulowazi, li'amal basari wal basira, kwa mtu kipofu zaidi wa mato na kipofu zaidi wa usomi. Naudhu billahi taala, twajilinda na Mungu kwa hilo. Atupeleka kwapi huyu? Mbona mkondo atupigia kinamna hiyo, atupeleka kwenye mambo mazito. Alkufaru, makafiri, sikia, la yukhaffafu anhum aladhabu fi jahannam, hawakhafifishiwi adhabu katika jahannamu. Makafiri hawakhafifishwi adhabu katika jahannam. Qala taala, asema Mungu aliyetukuka, khalidina fiha, watakahumo milele. La yukhaffafu anhumul adhabu, hawatakhafifishiwa wao adhabu. Wala hum yundharun, wala hawatapewa nafasi ya kupumzika. Hawatakhafifishiwa adhabu makafiri, wala hawatapewa nafasi ya kupumzika. Waislamu ndugu zangu, haya maneno ya Mungu, hili ni neno la Mungu lililoko kwenye 88 suratu Ali Imran. Sawa? Tayib. Ayaqilu, hivi huingia akilini. Wakad tabbat yada abi lahabi, na imeangamia mikono ya Abi Lahabi, binasi lqurani, kwa nasi ya Qurani, an yambua min tini kalyadaini lkhabithaini, itimbuke kwa mikono yake miwili hiyo michafu, likafirin dhalin, kwa kafiri mpotevu, shatama rasulallahi, alonchukana rasuli wa Allah. Maun, kisha itimbuke maji kwenye kidole chake, yamassuhu fi kabrihi, awe atakinyonya kile kidole kwenye kaburi yake, au fi jahannama, ama akiweko katika jahannam. Waqad qala Allahu fihi, na Mungu amesema kumuhusu yeye, wa huwa asdaqul qailina, na alosema hivyo ni mkweli wa wasemi. Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila, alosema tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia, pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, na amekwisha angamia yeye nzima. Achangaze hivyo kisha aturikodie katika Qur'ani. Fatambuu maun, hapo hapo baada ya Mungu kuchangaza hivyo, yatimbuke maji Min yadin, kutoka kwenye mkono, katabbat, mkono ambao umeangamizwa na umeangamia. Maanahu, maana Mungu kusema tabbat yada abi lahabin wa tabba, khabat wa halakat wa khasirat, ametoka patupu na kuangamia na kukhasirika. Binasi kitabillahi ta'ala, kwa nasi ya kitabu cha Mungu aliyetukuka. La yakunu, haiwezekani kuwa hivyo. Waqala Allahu ta'ala sayasla naran dhata lahabin. Tuko barabara moja sawa, sio? Kwa sababu baada ya kurekodiwa hili, sisi huambiwa hukhafifishiwa adhabu Abu Lahabi kaburini kwa kidole kukinyonya kupata uburuda wa maji kwa amali aliyoifanya kumwata Thuwaiba huru kwa kuzaliwa Mtume. Ni mambo yanatofautiana baina ya mbingu na ardhi. Umenipata venecho? Abu Lahabi hana alilolifanya isipokuwa kero kwa Mtume mpaka ikateremka aya, lakini kumwata huru mtumwa wake achikusherehekea mazazi ya Mtume, basi jaza ni hiyo, hupata uburuda kila siku ya Jumatatu. Na Mwenyezi Mungu asema la yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yundharun, lapingana wazi na neno la Mungu. Kisha sisi twafaa pia tuseme hivyo. Na huambia hawa jamaa, imekuja sherehe ya sura kwa sababu tu katika tafsiri ya silsila yetu tunaotafsiri, au sio? Abu Lahabi nkafiri, alifanya maudhi tu, lakini kwa hilo dogo alilolifanya alipwa kwa mujibu wa hawa wanaotuambia uburuda wa kila siku wa Jumatatu kuhafifishiwa moto. Haije na Abu Talib watuambiaje? Maanake Abu Talib maisha yake yote aliyamaliza kwa kumtetea Mtume, alifungika na shahada tu kwenye sakaratul maut. Naye uko vipi huko, tuambieni? Maanake ni ndio wataalamu wetu wa akhera. Ini wataalamu wetu wa akhera hutuambia alioko huko yapitikao. Haya, Abu Lahabi ni huyo, Abu Talib na yeye afanyeje? Lakini sitaki kote hayo, mimi nataka angazio la mtu kuzipinga hizi aya kwenye ninavyoitakidi katika kuitafsiri hii sura. Twende tukaone jamani. Kwa hivyo nasema haya ingia akilini. Inna Aba Lahabin, hakika Aba Lahab ammu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ami yake Mtume. Hina a'taka Thuwaiba, wakati alipomwata huru Thuwaiba, lam yakun sayyiduna Muhammad kan nazala alayhi alwahyu ba'd, Mtume alikuwa hajateremshiwa wahi kamwe. Sikiliza wanavyoona wa tarehe namna wanavyoozesha mambo. Alipomuata huru Thuwaiba, Mtume alikuwa hajateremshiwa wahi kamwe, kwa sababu nyinyi mwatambia alimuata huru kwa sababu ya kusherehekea mazazi yake, kwa hivyo bado hajapata utume. Fa Abu Lahabin aduwullah, Abu Lahab ni adui wa Mungu, wa rasulihi, na ni adui wa mtume wake. Lam ya'tik Thuwaibata, hakumuata Thuwaiba huru karamatan linubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa heshima ya unabii wa mtume. Walakin liwiladati ibn akhihi, kwa mazazi ya kijana cha ndugu yake. Tukikadiria kwa mazazi, si kwa unabii, kwa sababu unabii mwana hajapewa unabii. Ozeshaneni mambo, manake navo pia si kidogo kwa ufasaha katika kulipamba la batili. Wazayyana lahum shaitanu amalahum fasaddahum anis sabil, shetani kawapambia amali zao. Sasa mpambo tu la shetani, na likipambo utaona kwamba kwa kweli hapa kafanya mambo, kumwata mtumwa huru tu kwa mazazi. Sasa ilikuwa ni furaha ya mazazi ama ni furaha ya kupewa utume? Ozesha mambo hapo. Lam yakun ya'rifu hiniha annahu nabiyullah, hata yeye wakati huo alikuwa hana ujuzi kama Abu Lahabi kwamba kuwa huyu ni nabii wa Mungu, alikuwa hana ujuzi huu. Falamma dhaharat nubuwatuhu, unabii wake ulipodhihiri kwa kupewa wahi sallallahu alaihi wasallam, jaza niyo kadhabahu, alimkadhibisha, wa adahu, akampiga vita na kumfanyia uadui, wa adhahu, na akampa kila sampuli ya maudhi, Wasabahu, na akanchukana na kunlana, ila haddin, mpaka ikafikia kwenye mpaka, nazala alquranu, ikateremka Qurani, bitatbibihi, kwa kumwangamiza yeye, tabbat waliyadhi billah, na twajilinda kwa Mungu. Baada an shatama nabia, jamani, baada ya kunchukana nabii, thumma mata ala kufrihi, kisha Abu Lahabi akafa juu ya ukafiri wake, wa muadatihi, akafa na kibali cha uadui wa kumfanyia mtume, wa shatmihi, na kumtukana kwake linabii sallallahu alaihi wasallam. Jamani, wali ayi shay'in yujaza Abu Lahab, kwa jambo gani apewe majaza alipwe Abu Lahabi? Bitakhfifi aladhabi, kwa kukhafifishiwa adhabu. Wa huwa aduwu llahi, na ni adui wa Mungu, wa aduwu nabiyihi, na ni adui wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Lahabi, na Abu Lahabi, la ajra lahu wala thawaba ala dhalika, hana malipo ya thawabu wala hana ujira ala dhalika al-i'taki, kwa kule kumwata kwake huru, biijma'i ulamai, kwa ijmai ya wanavyoni. Na ijmai ni huja, si huja? Ijmai ni huja jamani. Hata wachwa maulidi wachwa matari wana huchuchomoa roho zetu tusha, au sivyo? Huchunukisha damu tu hizi zifua, si kwamba kwa wajua kwamba kwa ijmai ni huja, na wajua kwamba kwa ijmai ni moja kati ya masadiru tashri'i al-arba'a, wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin, wanavyo nasema akafuata ndia isiyokuwa ya waumini, kupinga ijmai. Watu wamejikusanya kwa jambo wakafikiana, yeye akawa na mkondo wake. Mungu asema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alivyoelekea, wa nuslihi jahannam, kisha tunchie katika jahannam, wasaat masira. Sasa wajua hawa jamaa kwamba kwa ijmai ni hoja. Sasa ni ijmai ya wanavyoni ya kwamba amali iliyofanywa na kafiri halipwi thawabu, na Abu Lahabi ni kafiri, tukadirieni amali aliyoifanywa kwa kumwacha huru Thuwaiba, lakini halipwi thawabu, itakuwa ni huja? Itakuwa si huja, ndugu zangu. Kama qala Qadhi Iyadh wa naqalahu al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari Sharh al-Bukhari. Haya maneno yametajwa kwenye vitabu vikubwa vikubwa. Tusonge mbele Waislamu watukufu. Wal imanu, na imani. Sisi twarudi tu kwa kuwa nkisa chumerekodiwa twakisoma cha kuangamia kwa Abu Lahabi na kubaki kwake katika Jahannam, lakini kuna watu duniani humburudisha kule kule kwa mawasiliano yao, si kwa huja ambazo ni maaqul. Shartun liqubuli al-amali salih. Imani, al-imanu shartun liqubuli al-amali saliha. Imani ni sharuti la kukubaliwa amali njema. Imani. Qala ta'ala, sikia Mungu asema, mathalu alladhina kafaru, mfano wa watu makafiri, birabbihim, walonkufuru Mola wao mlezi, a'maluhum, amali zao, karamadin ishtaddat bihi rih, ni kama mfano wa ramadi, ramadi mfano wa jivu uloshambuliwa na upepo mkali, fi yaumin asif, tena siku za upepo mkali kuvuma. Ndio amali za makafiri. Kwa maana kafiri akifanya amali, hata kama ni amali njema, basi huwa kama ilosukumwa na upepo mkali kwenye siku za upepo, kwa maana kwenda bure. Sasa kafiri aweza kutujengea maskuli na hutujengea kweli. Makwetu kuna kila mji kuna klasi mbili mbili za wale wanamaji wa Kiamerika, au si? Walijenga, wala tukawaambia, hatukuwaambia msitujengee, tujengee. Na licha klasi mbili, hata mkaenda mkikacha shauri mwataka kutujengea klasi 80 ndoni, tutavapa kivanda mtujenge klasi, au sivyo? Tujengee, hamufaidiki nyinyi, lakini sisi hatutaka kufaidika. Ini hamuna faida kwa sababu ya amaluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif. Vana vechu nasi kwa jumla mbwa kuelewa mfumo na fikihi ya Qur'an ili tuyavute yenye manufaa japo kuwa si manufaa kwao. Leo aje Muamerika hapa anaambia Sheikh, hii hapa hii plot hii hapa imepigwa fensi kubwa sana, imeandikwa pale inauzwa. Sasa mimi naona tumepanga tunataka tukununulie wewe Sheikh, uwe msimamizi hapa, ufanye uyatakayo katika mambo yako, tukununulie tu. Talala mimi siku hiyo.
Hapata usingizi, takuomba Mungu ipambauke haraka haraka ilivyoinunue, niichie mikononi, niisimamie, ifaidishe Waislamu, lakini wao habaan manthura. Lakini chukenda kimpirimifu kinamna hii, popote hachofiki wala hatufaidiki kwa lolote. Na Qurani imetupa mambo kwa mwangaza na uwazi, na sisi ni ashabul Quran. Sasa Abu Lahabi hiyo ni amali kafanya, tukadirie ni amali, lakini Mungu asema amaluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif. Na mtume naye shindikizo lake sikiza, wa amma alkafiru, ama kafiri, mtume asema fayut'amu bihasanatihi fi dunya, atalishwa chakula kwa mema yake duniani. Atalishwa chakula kwa mema yake duniani. Si kwamba kuwa kafiri hana mema. Kafiri anayo mema, ni mema yasomfaidisha. Huwezi kunambia kwamba amejenga skuli kuwajengea Waislamu ukanena si wema huo. Mwema. Si wema mvipi? Mwema. Haukumfaidisha duniani. Sasa atapewa chakula chake kwa mema yake duniani ayafanya. Ona ni kweli. Angalia makafiri wanavyokula raha duniani, hata ushinda sisi, au sio? Shinda sisi shehe. Makafiri starehe shehe. Starehe kihakika. Starehe yake kafiri huata makwao miezi miwili miezi mitatu, akawa mwenyewe kuona raha kutembelea wanyama tu, hata si kutembelea wanadamu, wanyama tu ambao wewe uko hapa hapa, pengine kuna wachu usikia tu kuna mbuga za wanyama, au sivyo? Wakaja wakatembelea kina ndovu, wakatembelea kina mafisi nini, basi kwa raha basi hulishwa kwa mema yao katika dunia. Hatta asema hatta anasemaje? Makafiri hulishwa kwa hasanati zao katika dunia mpaka watakapoenda akhira, lam yakun lahu minha nasibun, hawa vina fungu lolote. Sasa ni hapa hapa ndizo raha zao. Sasa wakifanya ya kuwafaidisha wao na wakifanya ya kutufaidisha sisi, kwetu huwa faida, lakini kwao hawapati chochote. Na hakuna Muislamu yoyote na akiweko ajitokeze, hata kama huketi chini ya Alkaba, aweza kujasiri anyoshe mkono akanambia hapana, hatufaidiki faida yoyote kwa makafiri. Jamani, hatufaidiki faida yoyote kwa makafiri. Hivi sasa nyinyi mwanisikiza hapa, mko katika darasa hapa, lakini mfukoni kila mtu na kimobaili chako. Alikitoa mobaili swaba gani? Au sivyo? Kila mtu aungae apingae na mobaili yake. Ndanyanyio da Abu Bakr Siddiqi, ha? Amanda Umar bin al-Khattab, twafaidika. Wala hatukufanya maandamano tukamwambia jamani, Ijumaa itakayokuja kila mtu aje na mobaili yake, tutadhichia kwenye kapu hapa, kisha tutampa mwenzetu mmoja ende nazo Bahari Club ama Nyali Bridge kule azimwage kana kuna hakuna. Na ukaonekana na kapu hiyo hufiki hata la leo kwa vaongwana poto. Ina maana gani? Ina maana twafaidika. Kwa hivyo Waislamu, twendeni kwa ufahamu wa Qur'ani. Qur'ani haikutuatia kitu chochote. Uislamu umetupa sisi namna ya kuishi popote, hata ukienda kwenye dunia mvanyama tu, panya watupo, huna pahala pengine, ni hapo tu. Tafanya kibanda chako, utajua mimi tadili vipi na panya, mimi niende na yangu na wao ende na yako. Sasa kiva Uislamu umekwenda nao mpaka chooni. Mpaka chooni Uislamu umekwenda nao. Wataka nini? Libakie nini? Sisi kwenda kwa dira tu na kwenda kwa ramani itakiwao na hisabu nzuri tu tulizopewa na Mungu wetu. Waislamu watukufu. Thumma man dhakara hadhihi alkhurafata, kisha mwenye kutaja khurafati hizi za Abu Lahab ati unyonya kidole chake huburudika, la isnada lahu, ambao hazina tegemeo lolote, fala ibrata bihi, hata hakuna mazingatio kamwe mtu kuzingatia maneno au maneno ya kufanisha nkao tu ili wapache ule wale wa maulidi masala kuishi. Wala siyama khususan anna ijmaa ahli sunna, ijmaa ya watu wa sunna qaimun, imesimama ala anna manama ghairi al-anbiyai, kwamba Usingizi na ndoto zinazoonekana usingizini kwa wasiokuwa manabii leisa hujjatun shar'iyya, si huja ya kisheria, kwa sababu ndoto za manabii ndio wahi, ndoto yako si wahi. Waweza ukaota wewe ukamwona mtu amepiga joho ukanena ni mtume amenijilia, nkana ule anayedai hulilinda kaburi la mtume, na ni muongo muongo. Kutoka nzaliwe mimi huona makaratasi yao, hulilinda kaburi la mtume, amenijia usingizini, ameniambia wataingia motoni kadhaa, wafanye kadhaa, na karatasi hii ukiipiga kopi kadhaa, kama huna cheo kwenye kazi tapacha cheo, kama huna kazi kabisa tapacha kazi. Maneno propaganda, licha barua ile feki ya ule ambaye hako kamwe halilindwi kamwe kaburi la mtume, naye basudi mvadhuka vanchunde ndhuka vampe kaburi la mtume alilinde. Umefahamiana? Licha kutoa kopi hizo, kurasa zote za juzu 30 ya Qur'ani, nasema kwa wazi, kurasa zote za juzu 30 za Qur'ani ubike kopi 1,000,000 uzisambaze. Kama si nchwa Qur'ani, wakiutumia Qur'ani hupati thawabu hata nusu kurasa. Licha barua usingizi andaa hii ambao hutolewa na kuenezwa kishindo, ukipiga kopi tapacha baraka. Qur'ani huwezi kupata baraka ikiwa hukiandami kitabu cha Qur'ani, manake Qur'ani ima kitakutolea huja ama kitakulani. Nasallallahu salam. Kwa hivyo haya ni mambo shati awekwe wazi na yasawazishwe vizuri. Tusipende kuwa sisi watu wa kudanganywa kinamna hii Waislamu, na kuna kitabu ambacho si cha udanganyifu cha kututoa sisi katika yote ya udanganyifu kinamna hiyo. Toi. Haya, kama qala al-Imam at-Tahawi wa huwa ma qalahu al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, fala yakunu fi kulli ma dhakaru, haiwi kwa yote waliotaja wa jamaa, min khurafatin wa manamatin, kutokamana na khurafati nyingi na yale mambo ya manamati, watu kwenda kulala kisha mtu kuona vitu kwenye usingizi kuja kuchupani. Adna hujja, haiwezi kuwa ni huja ya chini, fi mukhalafati qaulillah, katika kukhalifu neno la Mungu. Walladhina kafaru, na watu makafiri. Angalia maneno sasa mawili, ima watu wanyoshe mikono wasarende kwa neno la Mungu, ama waandame nkao basi, na ilivyoelekea ni mwelekeo wa watu kuandama nkao. Si sikiliza hapa Mungu asemaje, walladhina kafaru, na watu makafiri, lahum naru jahannama, wana wao moto wa jahannam, la yuqdha alaihim fayamutu, hawamalizwi kukahesabiwa wamekufa, wala yukhaffafu anhum aladhabu, wala hawakhafifishi, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawakhafifishiwi adhabu yake ya jahannam. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavonjazi na kunlipa kila kafiri, na Abu Lahabi ni kafiri. Sasa maneno ya Mungu si lolote, maneno ya washwa maulidi. Imekuja si siku za kutaja hayo, lakini ni tafsiri ya Tabbat Yada, siwezi kuyaacha hayo. Twende kazi. Wa min almalumi, na katika linalojulikana, min ad-dini daruratul ijma' ala anna man kadhaba harfan min alquran, ijma' hiyo, mwenye kuikadhibisha harufu moja katika Quran, la yakunu musliman, havi muislamu. Ijma' ya wanavyoni imesimama kwenye kuikadhibisha harufu. Mathalan ukasema be gani be, hakuna be, haya si muislamu we, hakuna be. Subhanallah, ha mambo si madogo mazito shekh. Manake nini? Alif, B, T mpaka mwisho ndizo hurufu hizo mawe ilobeba Qurani. Qurani yote mwanzo mpaka mwisho ni alif, B, T, Th. Ndipo tukiwaanzisha watoto wetu wa Kiislamu tunawaanzisha kwa alif, B, A, B, T, U, B, T, I, B. Umeona? Leo nyuko sema T, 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 nini, T, nini, T, hakuna T, T, hakuna T, uwe kafiri. Hii ni ijmaa ya wanavyoni. Walau kanat lahu shuhra, mwenye kupinga harufu katika Qurani hata kawa ana shuhura, ana umashuhuri, kwa maana hata kama amechangaa ajulikana, karihi, kama upepo unavyojulikana, la ibrata bihi, hakuna mazingatio ya kumzingatia mtu huyo. Wala siyama mithla khurafati Thuwaibati la sanada la, hususan huu khurafi wa Thuwaiba kuwatwa huru, hii ndilo halina mwelekeo kabisa. Hii ni ijmaa ya wanavyoni na ijmaa ni huja.
Dhakara al-Bukhari an Urwa, sikiliza sasa hii. Bukhari ametaja kutoka kwa Urwa, kala Urwa wa Thuwaibatu maulatun li Abi Lahabi. Sikiliza maneno, Thuwaiba ni kijakazi cha Abi Lahab. Kana Abu Lahabin a'taqaha, Abu Lahabi alikuwa amemwacha huru. Alipomwacha huru, fa ardha'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata watoto wadogo katika sira ndogo wanajua alionyonyesha Mtume ni nani. Falamma mata Abu Lahabi, alipokufa Abu Lahabi, uriyahu ba'dhu ahlihi, walionyeshwa baadhi ya watu wake, baadhi ya watu wa Abu Lahabi, bisharrin khibatin, kwa shari ovu, kwa maana shari la kuntoa patupu, hana mwelekeo, kaonyeshwa usingizini. Kisha akamwambia qala lau madha laqita, ehe, umepambana na nini huko usingizini? Umwambia Abu Lahabi. Qala Abu Lahabi lam alqa ba'dakum, sikupacha baada yenu, ghaira anni suqitu fi hadhihi biataqati Thuwaiba, isipokuwa mimi nimenywishwa hiki nilichonywishwa kwa kumwata kwangu huru Thuwaiba. Kaona kwenye ndoto mmoja kati ya watu wake. Sikilizeni maneno, achini huja. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Sharh al-Bukhari, juzu ya 9, kitabu nikahi babu ridhai, kitabu cha ndoa, mlango wa kunyonyesha. Lakinahu, lakini yeye mukhalifun li dhahiri al-Quran, amekhalifu udhahiri wa Qurani. Wataka kunambia watu wa matari hivi hawajui au hawajui ijmai kwamba kuwa ni hoja? Qala ta'ala waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Na hivi ni amali tukachangulia kwa lile walilolitenda kutokamana na amali, tukafanya kama haba, yani ni vumbi tu lililopeperuka, hakuna kitu chochote. Hiyo ni Qurani Furqani 23. Wa ujiba awalan, lakini wanavyoona sema ajibiwa kwa mara kwanza, bi anna al-khabara mursalun, hii habari ilitumwa tu ni mursal, arsalahu Urwa walam yadhkur man haddathahu bihi, hakutaja kamwe hata yule alonzungumzia hiyo habari. Haye nani? Nyinyi mmetuambia. Urwa asema, sikiliza vizuri, falamma mata Abu Lahabi uriyahu ba'dhu ahlihi, kaonyeshwa baadhi ya watu wake. Nani? Hiyo ni mursal, arsalahu walam yatakallam ma haddathahu, hakunena wala kutemka yule alonzungumzia. Nani aliokupa ripoti hiyo? Hii tayari ni ukhalifu wa Qur'an. Tayib, asema lakinahu mukhalifun li dhahiri al-Quran. Qala ta'ala waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa ujiba awalan bi anna al-khabara mursalun arsalahu Urwa wa lam yadhkur ma haddathahu bihi, wa ala taqdirin, na kwa makisio tu, an yakuna mausulan, tukisie iwe ni mausuli, imeungana hiyo habari. Falladhi fil khabari, tukikadiria imeungana hiyo habari, lakini lililoko kwenye habari ni ru'ya manami, ni ndoto za usingizini. Fala hujjata fi, hakuna huja kwa analoliona mtu kwenye ndoto. Walaalla alladhi raaha, na huenda yule ambaye ameona aliloliona, lam yakun idhaka aslama, ule aliona hiyo ndoto pia wakati huo alikuwa hajasilimu. Fala yuhtaju bihi, pia haitolewi huja. Thumma nuqila anil Qadhi Iyad, imetukuliwa kutoka kwa Qadhi Iyad al-ijma'u, imechukuliwa ijma' ala anna a'mal al-kuffari, kwamba amali za makafiri la tanfa'uhum, haziwanufaishi wao, wala yuthabuna alaiha, wala hawalipi thawabu juu ya hizo amali, binaimin, kwa kuneemeshwa, wala takhfifi adhabin, wala kukhafifishiwa adhabu. Wa in kana ba'dhum ashadda adhaban min ba'd, japokuwa baadhi yao wana adhabu kali zaidi kuliko baadhi. Haya ni maneno ya waheshimiwa wanavyoona. Kwa hivyo halikuelekea kabisa La kukhafifishiwa Abu Lahabi adhabu katika Jahannam wala katika kaburi, kwa hiko kisa feki kilichotolewa kwa ndoto zilizolekana na baadhi ambao hawajulikani na majina yao. Tena ni huja inayojengewa kwa mambo ya kuonekana kwenye ndoto ambazo hazitukulii kwamba kwa hizo ni huja za kisheria. Biidhnillahi alkarim, pana huja nyingine zilizobaki nimeziacha kuzimalizia kesho katika kufunga kikao chetu cha darasa na kuhitimisha tafsiri ya Suratul Masad ya angazo la Mungu la kuangamia Abu Lahab na kuendelea kwake kupata adhabu ya moto, na kwamba hahafifishiwi adhabu kabisa. Ni upinzani wazi wa kupinga udhahiri wa Qur'ani. Hata katika juzu ya 30 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ukisoma amma yatasalun, ukienda nao sasema yani labithina fiha ahqaba, baadaye la yadhuquna fiha ila Abu Lahab, la yadhuquna fiha bardan wala sharab. Lakini kifungu kilichobaki cha upinzani wazi wa nususi wa Qur'ani kwa kutegemea huja za kujengewa mtu alizoziona kwenye ndoto zake, tena ave hata si Muislamu kwake, zote tutazimaliza kesho inshallah kwa kuimalizia hii Suratul Masad. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Swali kwa tulio yazungumza. Naam.
Assalamu alaikum.
Alaykum assalam.
Shehe, nauliza hivi, aliangamia ama imeangamia mikono miwili
Ameangamia yeye nzima.
na mikono miwili, sijapata vizuri hiyo.
Pacha hivi ameangamia yeye nzima. Sawa? Kwa sababu hapa sema pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahab, kwa maana ndio aliyoitumia katika kero, sawa? Lakini pana na kuangamia yeye nzima, aliangamia yeye mzima. Tayeb. Swala nyingine? Ha? Babake Mtume? Babake Mtume, wallahu alam, sisi tunaangalia nasi, na hizi nasi ambazo twaziangazia ndio pia jamaa huleta umatata kwa lisilokuwa na matata. Tumefahamiana? Maana siku moja mbedui mmoja kaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, babangu uko wapi? Sikia, akamwambia Mtume, babangu uko wapi? Mtume akamwambia, babako uko motoni. Na mabedui walikuwa na maneno mazito mazito. Akamwambia, sawa, babangu uko motoni, na babako? Akamwambia tu, na babako? Mtume akamwambia, ukipita kwenye kaburi la yoyote kafiri, lipe bishara ya moto. Na kuna riwaya inayosema babako na babangu wako motoni. Huwa imetosha. Na kama kuna mtu wa kukatika maini na kusikitika na kuchecha, angesikitika Mtume na kuchecha kwa sababu ni ishe tu. Lakini riwaya twazisoma maneno atoka kwenye mdomo wako, vita viko kwetu, tanenaye kwamba kwa babake Mtume nkafiri, tanenaye kwamba kwa motoni. Alotuambia ni nani? Alotuambia ni Mtume. Pia huambiwa ehe, mamake Mtume naye. Sisi tuangalia vile alivyotuambia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana alia kwenye kaburi. Jamaa mmoja akamwambia, walia na watu kataza kulia? Akamwambia hapana, linaloliliza mimi nimemtaka idhini Mungu nimfanyie istighfari mamangu akanikatalia, nikantaka idhini nimzuru mamangu amenikubalia, na nyinyi zuruni makaburi, hakika huwakumbusha akhira. Basi tunakoma hapo. Kakatazwa kumfanyia istighfari na akatazwa kumfanyia mtu istighfari ule ambaye hutakiwi wewe umfanyie istighfari, huo uko kwenye mfumo gani? Twasimama hapo, hatusongi mbele. Wallahu alam.
Katika watoto wa Abu Lahab kuna aliyesilimu?
Naam.
Katika watoto wa Abu Lahab kuna aliyesilimu?
Wallahi sikumbuki. Awasemaje ustadh? Hakuna.
Hakuna katika watoto wake waliosilimu.
Kwa mtume
Ukoo wa Mtume hakuna tena. Nipe turjuma. Nimesema alfajiri.
lakini kuna utawala kule,
Nipa ni
ule utawala Umm Kingdom
nataka kumbukumbu za vitabu
wanasema ni Hashimiyun,
nataka kumbukumbu za vitabu kama hivi vitabu tunavyozungumza. Ali bin Ahmad bin Bahero bin Ahmad bin Murra bin kana umo. Au si? Lakini hunipi hayo, hatuwezi kwenda kwa propaganda. Hii si dini ya propaganda. Au sio? Lete kumbukumbu kinase, tujue kwamba kwa hapo papicha pana uwezekano, lakini kusawazisha huku kulitukua kulisawazisha hivi tutaenda mbali.
manake wao wamekubaliwa ulimwenguni kama ni Hashimiyun, ulimwengu wamewakubali ni Hashimiyun, wale watawala wa Saudia,
Naam. Hata kwanza hiyo Alhashimiyuna izungumzwe ilivyo kitarehe yao, kisha ndio tuwapache mpaka leo kuveko na kutoveko. Lisitoshe tu Hashimiyuna iko kwenye tarehe, basi mbanu Hashim, basi nami niinuke Ali Ahmad Bahero ninchie Bahero kwenye nini mara kabila la Hashimi. Naam.
Jamii alikuwa mtoto wa Abu Lahab, sio?
Naam.
Jamii.
Ummu Jamil.
Maanisha Abu Lahab alikuwa na mtoto aitwa Jamil, sio?
Sijafahamu.
Ummu Jamil ni mke wa Abu Lahab, alikuwa na mtoto aitwa Jamil, sio?
Abu Lahab inavyoonekana, kwa sababu hii ni kunia hiyo, lakini sijahakikisha, sijaona.
Kama ya Ummu Abdullahi Aisha, kama ya Ummu Abdullahi Aisha, lakini hakuwa na mtoto.
Naam. Hakuwa hiyo pia hutokea mtu kita umu fulani umu fulani na mwana pia akawa hana.
Kwa hiyo tuweke jina kwa watoto wetu kama Ummu Jamil, tuweke jina kwa watoto wetu Jamil, ni sawa.
Ha? Si mbaya. Jamili mzuri, fali mzuri hiyo. Mungu ampe jamala, ave jamili kweli, lakini wakati mwingine nchi huitwa Jamil, Jamal, Jamali, Jamali jamala, lakini ukaona vitendo vyake heri kukangwe bisi liondoshwe lile jina, apewe jina lingine. Jamali, Jamali jina zuri. Leo Jamali jina zuri, ni wewe fali ya mazuri tu. Jamali jamala, uwe huno jamala, mbwa kukanga bisi tukakuondosha hilo jina. Manake vachuwa kwetu kama watakubadilisha jina, zile bisi ndizo ambazo waliondosha. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi. Kuna kitu kimoja ustadhi nimesahau. Kuna msikiti mmoja adhuhuri sikuweko, nimekimbia kwa darsa pahala pamoja, kisha nikapata ripoti ya sahihi. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Nasema yoyote, ho msikiti watamani kuwa na spika japo kuwa moja na amplifier tamani, tena ni uhakika na sina haja ya kuwaficha. Huja watu tofauti tofauti, wakataka maspika na wakataka maamplifier, wakachangiwa. Pengine ikiweko amplifier ziada hapa pia sisi tuliwahi kuitoa, na mtu pengine asende kufanyia dawa uchunguzi tukofanya, akaenda nao kwa maslahi. Lakini hakikatan wallah watamani maskini ya kwamba kesho kutwa ni Idi, angalau ile khutba yao ya ndani ya msikiti hivi itatolewa kwa spika japo kuwa ni moja. Kwa hivyo kazi kwenu. Ikiwa mtu yoyote aweza kujitolea kinamna hiyo, ntamlengesha uhakika wa hilo jambo, aweza kwenda nalo yeye mwenyewe na akampa musika, japo kwa kispika kimoja tu wataka ili Idi nao vahutubu kwa spika. Ndipo wasema kuna watu wahitaji, lakini sisi huku kikwetu tunagogi, huembezwa kidawa, huembezwa kiusomi, huongezwa kila kitu. Lakini kuna watu wahitajia Uislamu, kuna watu wahitajia miswafu, kuna watu wahitajia mazulia, kuna watu nini.
Hili zulia tu hapa kama likitandikwa likija nyingine, kuna watu chungu nzima kwao hili kama ambao mwanzo kutukuliwa dukani, lakini si kama misikiti mingine.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Ikilulio hupigwa vipande, watu wakaenda wakagawanyia majumbani, kukachandikwa majumbani, huna pa kufanya, ukachandika kwenye barabara kwendea chooni, si haki, tunagogi watu watefuta yote haya. Kwa hivyo ni ujumbe nimeufikisha yoyote ambaye atakwenda pahala popote hapache kijispika kimoja, hapache kiamplifier cha kuweza navo kuhutubia, fabiha inshallah.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Barakallahu fik. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
فاستبشروا يا مسلمين، والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر رجاء والأمل. رمضان رمضان